Mimi kama kiongozi wa timu Dickson Job, kwa upande wetu tumejiandaa vizuri mpaka wakati huu na mpaka sasa hivi maandalizi yako vizuri kwa upande wa timu yangu. Kikubwa tunaamini katika msimu huu pia tutaweza kutoka na ushindi katika mchezo huu ambao utakuja mbeleni, kwa sababu tuna kiu ya kufanya vizuri. Ukizingatia katika mchezo uliopita kuna mambo kidogo mimi na mwalimu wangu tuliyafanya ili kuweka tu balance. Unajua mtu ukimfunga nyingi alafu mwisho wa siku tena kuna msimu mwingine ambao unakuja, ina maana inapunguza ile morali ya ule mchezo. Kwa hiyo kuna mambo fulani ambayo tuliyafanya tukafanya mchezo uende kuisha kwenye penalti na tukapata matokeo mazuri. Lakini kwa msimu huu tunahitaji kuua, msimu huu tunaua kabisa.
Yeah, good.
Au unasemaje Diki?
Good.
Mapema. Kwa msimu huu sisi tunaua kabisa. Kwa hiyo ningependa kuwaomba mashabiki zangu wa timu Dickson Job wajitokeze kwa wingi katika mchezo huo, na tunaamini utakuwa ni mchezo mzuri wa kuburudisha na ni mchezo ambao utakuwa na matokeo mazuri kwa upande wetu. Kwa hiyo kikubwa ningependa kuwaomba wana Morogoro na Watanzania wote kwa ujumla na wadau wa mpira wajitokeze kwa wingi siku ya Jumamosi katika uwanja wa Jamhuri, waje kuangalia mchezo mzuri na tutapata matokeo mazuri katika timu yangu. Lakini ningependa kuiomba serikali, wadau, wanamichezo na wafanyabiashara waweze kutushika mkono, watuweze kutusapoti, kwani hili jambo sisi pekee yetu hatutaweza. Tunaomba ushirikiano wao na tunaamini wataweza kutusogeza pale ambapo sisi tuna malengo kuifikisha hili jambo letu. Lakini yote kwa yote, ningependa pia kuambia wadau kwamba kwa msimu huu kuna vitu vingi ambavyo tumeamua kuvirekebisha na kuviweka sawa ili tuendelee kulifanya tamasha letu liweze kuwa kwenye ubora wa juu. Kwa hiyo ukiangalia katika misimu miwili ya nyuma huwa tunafanya tamasha letu katika siku ya Ijumaa, lakini tumechagua siku ya Ijumaa, kuna jambo fulani ambalo tutaweza kulifanya katika mkoa wetu ambalo ni jambo la kiburudani ambalo tutafanya kama party ya kufungua mchezo wetu ambao utachezeka siku ya Jumamosi. Kwa hiyo pia ningependa kuwaomba hata nyinyi waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla, kwa wale ambao watapata nafasi katika siku ya Ijumaa waweze kujitokeza katika mkoa wa Morogoro. Kuna party ambayo itafanyika pale, lakini Jumamosi ndio utakuwa mchezo rasmi. Yote kwa yote, ningependa mjitokeze. Nawashukuru sana, na msimu huu utakuwa mchezo bora na mzuri na tutapata matokeo mazuri pia. Asante.
Habari zenu. Kwa upande wangu mpaka sasa hivi timu yangu inaendelea vizuri kwa 90%. 10% zilizobaki ni wachezaji kufika eneo la tukio. Tunaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi. Mimi kama kiongozi wa timu Kibwana, timu yangu ipo vizuri na nimejiandaa vizuri kwa ajili ya huo mchezo. Kwa hiyo Watanzania, wana Morogoro wote waje washuhudie burudani nzuri kutoka kwa Kibwana. Nadhani msimu huu ni msimu wangu wa kushinda tena kama ilivyo awali. Kwa hiyo tunawaomba wadau, tunaomba serikali ituunge mkono kutusapoti katika hili jambo, kwa sababu hili jambo sio la kwetu tu mimi na Diki au na watu wengine. Kwa hiyo tunaomba wajitokeze kwa wingi waje kutupa sapoti. Pia
Angalia nani kamera. Mbona kama wasiwasi, angalia mbele.
mechi hii mimi kama Kibwana nimejiandaa vizuri. Kwa hiyo wote mashabiki wa timu Kibwana waje washuhudie burudani nzuri.
Shafungwa.
Asanteni sana. Ifungwe.
Shafungwa basi. Nenda kamalize.